Bwana, hapa nataka tumwangalie Laurindo Dilson Maria Aurelio almaarufu kama Depu. Sasa taarifa iliyopo ni kwamba huyu mchezaji ameshafungua mazungumzo muda mrefu kiasi na Young Africans, wako kwenye mazungumzo na hatua ambayo imefikiwa hivi sasa, kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo, ni kwamba Young Africans pamoja na Depu wamefikia kwenye swala la signing fee, structure ya namna ambavyo signing fee yake italipwa, lakini ni kiwango gani cha signing fee pia watakubaliana wakifikie ili waweze kuingia makubaliano rasmi na aweze kuwa kwenye mazingira mazuri ama kwenye hatua ya mwisho kabisa ya kuweza kujiona ana asinya kandarasi rasmi na klabu ya Young Africans. Sasa kitu ambacho naweza nikakiweka bayana hapa ni kwamba kwanza, ada ya uhamisho ya Depu haina changamoto yoyote. Depu ni mchezaji ambaye ana thamani ya euro 200,000 sokoni, lakini hii ni thamani ambayo hivi sasa imeshuka kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea katika klabu yake ya Radomiak ya kule Poland. Amekuwa ni mchezaji ambaye hapati nafasi. Ups 9 goli 1. Makadirio ya thamani yake ya kusajiliwa hivi sasa inacheza kwenye euro 80,000 mpaka euro 120,000. Kwa hiyo thamani yake maanake imepungua. Thamani ya sokoni ni tofauti na thamani ya mchezaji ambao ananunuliwa. Thamani ya kununuliwa kwako inategemea na mazingira ya utumishi wa mkataba ambao unao kwenye klabu uliopo. Kwa hiyo hilo si tatizo, lakini pia hata mshahara ambao inasemekana atakuwa ana udemand kwenye klabu ya Young Africans ni mshahara ambao ni moderate. Wachezaji wengi funguo kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans wanacheza kwenye range hiyo ya mshahara almost dola 8,000 mpaka dola 12,000. Ni range ambayo Young Africans wanacheza nayo na baadhi ya wachezaji wengi, na hata kama itazidi hapo kidogo bado iko within their means. Lakini kitu kikubwa ambacho kinaonekana hapa kuwa kinaleta utulivu zaidi wa pande zote mbili ni kwenye upande wa signing fee. Na pengine kama utakuwa unajua au hujui, mara nyingi kwenye usajili ambao vilabu vyetu huwa vinafanya, signing fee huwa inakuwa ni kubwa kuliko hata ada ya uhamisho. Kwa wenzetu hiyo ni tofauti. Kwa wenzetu Ulaya unakuta ada ya uhamisho ndo kila kitu, mamilioni ya mapesa yanawekwa kwenye ile ada ya uhamisho baina ya klabu na klabu. Signing fee ya mchezaji inakuwa ni kiwango cha kawaida ama cha chini ukilinganisha na ile transfer fee. Lakini kwa huku kwetu sisi transfer fee mara nyingi inakuwa ni kiwango cha chini. Kuna muda wachezaji unakuwa unawapata kwa bei chea ama bure. Package nzima, mkwanja mzima unakuja kuutoa kwenye signing fee. Na kama utaamini, kuna baadhi ya wachezaji ambao hawasajiliwi kwa senti 5, lakini signing fee yao ni kama ada ya uhamisho. Yaani signing fee ambayo mchezaji anakuja kuichukua mwisho wa siku ni kama ada ya uhamisho. Sasa hicho ndicho ambacho kinaendelea hivi sasa, ni kwamba package ya signing fee ambayo Depu anaihitaji pamoja na wasimamizi wake ndiyo mahala ambapo Young Africans wanajaribu kupa structure vizuri. Lakini kitu ambacho naweza nikakiweka bayana hapa ni kwamba ukijaribu kutazama movement ya Young Africans mpaka sasa hivi, watu kama kina Tchakei, mtu kama Damaro, swap deals, hakuna gharama yoyote kwenye upande wa matumizi ya transfer fee ambayo Young Africans wameitumia. Unakuja kukiona hicho kitu mpaka hapo. Emmanuel Mwanengo of course gharama yake ni moderate, ni ya kawaida pia. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo Young Africans wamecheza na balance, wamecheza na vitabu vyao vizuri. Lakini kitu ambacho nitawakumbusha ni kwamba baada ya Azizi kuondoka, Stephane Aziz Ki kuondoka, Yanga wana nafasi hii moja, Yanga wana slot moja ya kusajili a marquee signing. Nikisema marquee signing nieleweke, superstar, yani kwamba kama kuna mchezaji ambaye atakuja na mahitaji ambayo ni makubwa, mahitaji ya kimkataba, mahitaji ya mshahara, mahitaji ya signing fee, ile slot ambayo Azizi kaiacha ile ndo inakwenda kuweka nafasi ya mtu mwingine ambaye atakuja kwa mahitaji ambayo yatakuwa ni makubwa katika klabu hiyo. Ndio maana unawaona Young Africans wanahusishwa na mtu kama Depu, linakuja jina la mtu kama Gelson Dala, linakuja jina la mtu kama Mayo. Unaweza ukaona hayo majina katika hali ya kawaida, ingekuwa pengine kuna muda unaona kama labda ni jiwe la mbali, lakini haliwi tena jiwe la mbali kwa sababu Stephane Aziz Ki ameacha nafasi ya Young Africans kuwa kwenye mazingira ya kumwaga mzigo wa kutosha kwa mchezaji mmoja ambaye ataonekana anastahili. Kwa sababu tukirejea tu Stephane Aziz Ki, taarifa zinasema alipewa signing fee ya dola 500,000 kwenye mkataba wake wa mwisho na Young Africans. Dola 500,000, just imagine. Na alikuwa anakunja mshahara wa dola 20,000 ambazo ni sawa na shilingi takriban milioni 52 kwa mwezi. Bonge moja la package. Huyu mtu hivi sasa hayupo, ndio maana Young Africans wanaonekana wanaweza kabisa push Kupata mtu yoyote ambaye wanamhitaji kiukweli kabisa, yaani wakisema kwamba hichi ambacho kinatakiwa ni reasonable, kina make sense, Young Africans wako tayari kukibonyeza hicho kitufe. Kwa hiyo kwa kesi ya Depu ni issue tu ya makubaliano ya signing fee. Basi likiweza kumalizika hilo, huyo mchezaji rasmi atakuwa kwenye mazingira mazuri, ama atakuwa kwenye nyakati za mwisho kabisa kabla ya kutangazwa rasmi, kabla ya kuingia mkataba na klabu ya Young Africans.